Nikukaribisha mtazamaji katika kipindi hiki maalum. Tunaadhimisha miaka 19 tangu alipofariki Baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Upo ushahidi wa wasomi, upo ushahidi wa wanasiasa na ushahidi wa wachumi juu ya falsafa za Mwalimu kwamba zinaishi mpaka leo. Leo kumzungumza Mwalimu tunaye mmoja kati ya viongozi walioshika nyadhifa tofauti kitaifa na kimataifa, Mama Gertrude Mongella ambaye ni Balozi Gertrude Mongella. Karibu sana katika kipindi chetu. Gertrude Mongella balozi amekuwa katika nyadhifa tofauti tofauti. Kumbuka alikuwa katibu mkuu msaidizi wa Umoja wa Mataifa na aliongoza mkutano wa Beijing mwaka 1995, na pia amekuwa mbunge katika mabunge tofauti tofauti, bunge la Afrika Mashariki, bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na bunge la Afrika, na pia amekuwa waziri katika wizara tofauti tofauti ikiwemo wizara ya Mali Asili na Utalii, ofisi ya Waziri Mkuu, lakini pia waziri asiye na wizara maalum, ofisi. Umefanya kazi na Mwalimu, na kama nilivyosema awali kwamba wasomi, wanasiasa, wachumi wanamzungumza Mwalimu katika maeneo tofauti tofauti, na kwamba falsafa zake bado zinaishi. Unaziona zikiishi?
Mwalimu ni kama hakuondoka. Yaani ukifungulia radio ama TV unasikia sauti yake ile ile, unamuona yule yule. Wakati mwingine unasema huyu mtu kasafiri, siku moja atarudi, huyu mtu yuko wapi? Alafu ndio unasema huyu mtu alishaondoka, alisharudi kwa Mwenyezi Mungu, lakini yupo. Yupo sio kwa sababu tu tunamuona kwenye runinga, lakini yupo kwa sababu ya maneno, hotuba zake, usia wake. Ukimsikiliza utafikiria anaishi, anatueleza yanayotokea leo. Ukisikiliza kwa mfano hotuba zinazozungumzia umoja wa kitaifa, kutokuwa na ubaguzi wa dini, wa rangi, wa jinsia, unamuona kama anatuona leo. Na mambo mengine anapoyazungumza, kwa mfano mambo ya rushwa, utafikiria anaona watu wanavyojikanyaga kanyaga na kuhongana. Utafikiria yuko pale, atakuja siku moja awambie, wewe acha kupokea rushwa, wewe acha, yani unamuona kabisa yuko alive. Kwa hiyo mazungumzo yake, fikra zake na mambo ambayo ameyafanya na aliyotuachia, nadhani yanatufanya tumuone kama bado yuko hai.
Na unakumbuka nini hasa ambacho unaweza ukasema enzi hizo ukifanya naye kazi kuna jambo ambalo mpaka leo unaweza ukalisimulia?
Mimi kitu cha kwanza ni muda, kujali muda. Niliona Mwalimu alikuwa ni mtu kama mkutano, kama cabinet, kikao cha cabinet kinaanza saa 4. Saa 4 kasoro dakika 1 anakaa kwenye kiti. Hataki kuwaweka kusubiri muda mrefu na wala hataki kuchelewesha kikao. Na umahiri wake katika kuendesha vikao, alikuwa msikilizaji mzuri sana. Atasikiliza hoja ya kila mmoja katika vikao vya baraza la mawaziri na katika vikao vya chama. Alikuwa na uwezo wa kusikiliza kila mmoja bila kudharau, kwa sababu wengi, ukiwa unasikiliza watu wengi, unaona mwenyekiti mwenyewe ndiye anaanza kudharau. Wewe nao unasema nini? Kaa chini. Mwalimu alikuwa anaheshimu kila mtu, anaheshimu mawazo ya kila mtu, hata kama hafikiani nayo. Mimi nadhani hicho ni kipaji cha aina yake. Lakini pia katika utendaji kazi alikuwa ni mtu makini, makini sana. Mimi nakumbuka alikuwa ni mwalimu haswa, anakaa na kalamu nyekundu. Kwa hiyo ukipeleka cabinet paper, yani waraka wa baraza la mawaziri, haoni aibu kuweka alama nyekundu pale ambapo Kiswahili kimekosewa ama Kiingereza kimekosewa.
Aha.
Neno kama saa, alikuwa anachukia watu wanasema nimefanya kazi masaa kadhaa. Hicho sio Kiswahili sahihi, na atasahihisha hapo hapo. Kwa hiyo alikuwa anasahihisha Kiingereza, alikuwa anasahihisha Kiswahili, alikuwa pia ni mjuzi wa lugha na alikuwa na maarifa mengi kwa sababu alikuwa anasoma sana. Kwa hiyo kichwa chake kilikuwa kimejaa maarifa mengi, na akizungumza kama uko makini Aliweza kufuatilia dunia inakwendaje, mambo kama ya exchange rate. Ndio maana akafika mahali akatuambia hela za madafu na za kigeni, watu wote tunakuwa tumezubaa, anatutafsiria. Kwa hiyo alikuwa na uwezo mkubwa hata wa kutafsiri vitu vigumu vikaeleweka kwa kila mmoja wetu. Na hiyo ni walimu walio wazuri. Ukiwa mwalimu mzuri, lazima uweze kufikisha ujumbe kwa kila mtu
Anatajwa kama mkali. Uliwahi kuona ukali wake?
sana.
Kuna wakati ulimwogopa?
Mimi nadhani nilimheshimu, sio kumwogopa, kumheshimu. Kwa sababu nilimheshimu kwa sababu ya vipaji alivyokuwa navyo yeye, ambavyo ndio vilivyokuwa vinamwezesha anaweza kuwa mkali, kwa sababu alikuwa hawezi kusema uongo, anasema ukweli. Sasa mara nyingi watu tukiambiwa ukweli tunaogopa, tunatishika. Lakini yeye alikuwa ni mtu anasema ukweli na asema hapo hapo. Walimu tuna tabia moja, unapaswa kukosoa papo hapo na kutoa na kusifu hapo hapo. Kwa hiyo mwalimu alikuwa ni mtu wa aina hiyo, anakosoa na anasifu, na ilitusaidia kujengeka, kwa sababu unaposifiwa unajua nimefanya vizuri, unapokosolewa unajua lazima utafute jitihada ya kufanya vizuri zaidi. Na ndio ametulea wengi wetu, ametulea, ametujenga kwa kufahamu hapa sio na hapa ndio. Hiyo nayo ilikuwa karama yake kubwa. Na mwalimu pia alikuwa ana uwezo wa kufikiri sana, kufikiri kwa maana anaangalia nchi yake nini kinatakiwa. Ukiangalia kama vijiji vya ujamaa vilihitaji fikra kubwa na pana, uweze kufikiri kuona kwa nini uwe na vijiji vya ujamaa na falsafa hiyo na unaifikishaje kwa wenzio waelewe. Kwa hiyo mwalimu siku zote alikuwa jitihada yake, akishapata dhana ya kitu fulani lazima jitahidi akifikishe kamati kuu, halmashauri kuu na kwa wananchi kwa ujumla. Na ndio maana tulikuwa wote, ukiangalia wakati wa mwalimu, mwalimu akishatoa dhana fulani wote tunaibeba kwa sababu tumeielewa. Tukishaielewa tunabeba naye, tunabeba bango, na wakati mwingine kunatokea washabiki tunabeba hata kuzidi aliyetupa mawazo hayo. Kwa hiyo tutaimba nyimbo, tutafikisha ujumbe vijijini, tutasambaa kote vijijini ama mahali pote nchini kwenda kueleza yaliyozungumzwa.
Alichokichukia wote walikichukia, alichokipenda.
Na sisi wote tulikipenda, na saa nyingine tukazidisha, hata unaona huyu mwenzetu tena kazidi mpaka anataka kuwa zaidi ya Nyerere mwenyewe, hata sauti watu waliiga. Kwa hiyo mwalimu alikuwa hivyo. Na mimi ningependa kusema mwalimu huwezi kumlinganisha na mtu mwingine yeyote duniani. Kunatokea vitu kama hivyo, vinatokea vitu ambavyo Mungu kwa wakati fulani anaumba watu ambao wana karama za wa aina yake. Mwalimu ni wa aina yake, na tunao viongozi wengine. Mimi nadhani hata Magufuli naye ni wa aina yake, naye ni wa aina yake.
Kuna vitu gani ambavyo unaviona kwa Mheshimiwa Rais wetu wa awamu ya 5 ambavyo ni element za Mwalimu enzi hizo?
Ile juhudi ya kuwafikia walio wengi, hiyo naiona kama alimuelewa mwalimu. Yaani mwalimu alikuwa anataka awafikie walio wengi. Na ukiangalia falsafa ya mwalimu ya elimu ilikuwa kwa sababu tulikuwa na uwezo mdogo wa kiuchumi, tusingeweza kumpa kila mtu elimu ya chuo kikuu. Alijitahidi kuhakikisha ya kwamba angalau basi kila mtu apate elimu ya msingi, ajue kusoma na kuandika, ili tusiwe na watu wachache tu waliosoma mpaka chuo kikuu alafu wengine hawajui hata kusoma na kuandika. Kwa hiyo aliona kwamba kujua kusoma na kuandika ni haki ya kila mmoja wetu, na kwa sababu hiyo wengine tumetekeleza. Tulipokuwa tunafundisha tulihakikisha kwamba kila baada ya kazi jioni Tunajitolea kwenda sehemu za kazi, kwenda vijijini, kwenda kufundisha masomo ya elimu ya watu wazima ili watu wote wanufaike na matunda ya uhuru. Kwa hiyo Mwalimu namuona rais wa sasa naye anajitahidi ile ya kusaidia watoto kulipia mpaka elimu ya sekondari. Ni jitihada ya kutoka ile ya Mwalimu angalau kila mtu ajue kusoma na kuandika. Yeye sasa anataka angalau kila mtu afike sekondari, na kwa dhana yake ya Tanzania ya viwanda, hawa watu wanaofika sekondari watakuwa ni rasilimali watu ya kuendesha hivi viwanda. Na pia naiona ile nguvu, ile hamasa. Unajua vitu ukivifanya kwa hamasa inaleta raha. Kwa hiyo na Mwalimu tulikuwa tunapepea naye na hamasa, na yeye huyu ana hamasa zake na ana misamiati yake ambayo inatufanya tuweze kila mara kukumbuka ni nini anachokisema. Mwalimu pia kitu ambacho nilikuwa namuona mimi ni mtu wa ajabu alivyo. Watu wengi nadhani hawajui Mwalimu alikuwa na upendo mkubwa kwa wanawake. Upendo kwa wanawake kama wakina mama, upendo wa wanawake kama wazazi. Nimekuja baada ya yeye kufariki nimegundua alikuwa ameandika kitabu Uhuru wa Wanawake. Yaani mimi ningetamani hicho kitabu kichapishwe kwa wingi.
Ilikuwa ni rahisi kumshauri, maana yake unasema alikuwa na uwezo wa kukusanya taarifa kwa sababu alikuwa anasoma sana, na kwa hivyo alikuwa na taarifa nyingi.
Ukitaka kumshauri na akusikilize, na wewe uwe umejenga hoja. Alikuwa anachukia watu wanaopiga bla bla, kaokota maneno mtaani alafu anapepea nayo. Alikuwa anapenda mtu utakayekuwa umeandaa hoja, ukaijenga hoja, akaiona hoja mara moja anakubali. Kwa hiyo mara nyingi ukitaka kushauri ufanye homework yako, ufanye utafiti, alafu ujenge hoja.
Utafiti.
Mwalimu hata kama ni swala gumu atalikubali.
Hiyo tabia hiyo unaiona ikiigwa na viongozi katika ngazi tofauti tofauti leo?
Kuna kama tunavyosema duniani hapa watu wana vipaji mbalimbali. Kuna wanaoshaurika, kuna wasioshaurika. Lakini kushaurika nako kuna kikomo. Kulikuwa na sherehe ya chama cha walimu cha Kiwata, tukawa tumemkaribisha kama mwalimu mwenzetu, na katika hotuba yake mwalimu alisema ni heri kuwa na uchi wa mwili kuliko uchi wa akili. Hilo swala limenikaa moyoni, kuwa na uchi wa mwili ni nafuu kuliko kuwa na uchi wa akili. Maana yake tusome, maana yake tujifunze, maana yake tupate maarifa, tupende kujua. Na kama ni taifa tuhakikishe hatuna uchi wa akili. Kwa sababu uchi wa akili ndio unaleta umaskini, uchi wa akili ndio unaleta fitna, uchi wa akili. Yaani mtu akiwa na uchi wa akili ni mtupu.
Mlimuelewa wakati huo?
Tulimuelewa sisi walimu wenzake, tulipiga na vigelegele. Kwa sababu kweli alisema jambo zito. Kwa hiyo alikuwa anatupa moyo tufanye kazi kwa bidii, tuelimishe taifa hili, tusije kuwa na taifa lenye uchi wa akili. Na tusipoangalia kwa walimu hao wanaouza mitihani hao, tutakuwa na watu wenye uchi wa akili. Niseme kitu kingine kimataifa. Mwalimu alikuwa kwa sababu ya usomi wake na kwa sababu ya umakini wake, aliweza kufanya jamii anayeizungumzia ya kimataifa imwelewe na imheshimu. Kwa hiyo aliheshimika kwa sababu alikuwa si mtu anauza sera zisizokuwa na muhimu. Alikuwa sera zake zote anazieleza. Kwa mfano, ukiona anaeleza juu ya ujamaa, anaueleza vizuri bila kusita na bila kubabaika, Na hiyo inatokana na mtu tu ambaye hakukurupuka, amewaza, ametafakari, ameona pande zote mazuri na mabaya katika jambo analotaka kulieleza. Kwa hiyo ujamani katika falsafa moja ambayo ameieleza vizuri sana mpaka tukaielewa, pamoja na kutoitekeleza.
Katika hotuba zake kuna moja tumemnukuu akikiri alipokuwa anajaribu kuzungumza habari ya udikteta, alisema bora yeye wanaweza wakamhisi kama alikuwa dikteta kuliko mtu mwingine yoyote katika viongozi waliokuja hapa nchini baada yake.
Ukitaka kuwa kiongozi mzuri, lazima ifike mahali wewe unayejua zaidi uwe na kaudikteta. Usipofanya kaudikteta utakuwa lele mama. Na ukiwa lele mama ni kama ndani ya nyumba. Baba akishakuwa lele mama, baba akawa lele mama, family imeharibika. Kwa hiyo kuna wakati alipaswa kusema jambo tunaloendea sasa ni hili na sio hili. Hako ni kaudikteta. Ukingoja kila mtu mpaka akubali, itakuwa haijakusaidia. Kwa hiyo Mwalimu ilipofika ya kwamba amelielewa jambo na anataka liende linyooke, anaingiza kaudikteta.
Mm-hmm. Alikuwa na uwezo wa
Lakini baada ya kukaeleza, alikuwa na ubingwa wa kukaeleza hako kadikteta, ukaoni waziwazi ya kwamba haka ni dictatorship.
Nakushukuru. Tunamzungumza Mwalimu kama kiongozi, lakini Mwalimu alikuwa na maisha binafsi hivi. Unamtizama katika zile personal qualities kwa sifa zipi ambazo unaweza ukazielezea?
Mwalimu alikuwa mtu wa huruma sana. Alikuwa ni mtu ana huruma, na hata katika hadithi zake, mimi nakumbuka safari moja alivyokuwa anaelezea wa matatizo ya kina mama kufanya kazi kupita kiasi. Alifika mahali akasema, nilivyokuwa mdogo na achua mdogo wangu Joseph, mama anaenda kulima shambani, naona muda umepita hawajarudi, naona mama atakuwa amechoka, na mfinya mdogo wangu aliye ili niweze mama aweze kupata nafasi ya kukaa chini na kumnyonyesha mtoto. Ni huruma ya ajabu ya ajabu. Nakumbuka tena safari moja walikuja viongozi wa UNICEF, walikuwa na mkutano Mali wa kuhusu mkutano wa watoto duniani, maendeleo ya watoto. Kwa hiyo wakaja kunipitia twende nikamwone Mwalimu Butia nani hii hapa Chamwino. Tukaenda na huyo mama aliyekuwa ametumwa na UNICEF. Tukafika, mwalimu kama kawaida anaanza kwa kutisha, mi siwezi, siwezi, akakataa kabisa, mi siji, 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 akakataa. Na akakataa kwa nguvu, na wasaidizi wake wakasema, oh, mwalimu una shughuli nyingi hivi. Mwalimu akakataa. Sasa huyo mama naye akawa amesikitika kiasi kurudi bila jibu la mwalimu kusema ndio atakwenda Bamako kwenye mkutano huo wa kimataifa. Akampa hadithi mwalimu. Akasema, mwalimu, mimi nilikuwa mtoto pekee wa watoto 13, na mara nyingi unatumwa kazi mpaka inafika mahali unachoka, unaenda kujificha nyuma ya jiwe. Na pale tulikuwa tumekaa kwenye sitting room yenye jiwe. Nasema najificha nyuma ya jiwe, naanza kulia huko nyuma ya jiwe, nalia. Baadaye tena unaitwa Naomi, Naomi, jina yake Naomi. Anasema unaitika, unaenda tena kufanya kazi kwa ajili ya watoto wengine wote walikuwa wa kiume. Akasema leo natafuta jiwe, sijui ni jiwe gani nitakaa nilie Naomi kwa sababu umekataa kwenda Bamako. Mwalimu akajitia kututumuka kabisa, no, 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 no. Yule mama akalia machozi, wote tukanyamaza. Baadaye tukapangusa machozi yetu wakina mama, tukanyanyuka, Tukaondoka. Tumetoka, hatujafika Dodoma mjini, simu ikapigwa, Mama Mongella, Mwalimu amekubali. Na nilipozungumza na mwalimu akasema, katika maisha yangu huwa naona uchungu kuona machozi ya mwanamke.
Naam, ni kitu gani ambacho unafikiri, unajua nazungumza katika sura ya kufikirika, ni jambo ambalo haliwezi kutokea kwamba leo akarudi, lakini ikitokea amerudi, unadhani angesikitika nini?
Angetuona tulivyo wanafiki. Mi kazi ya kwanza ambayo angeona anasema, hata huyu, hata huyu, hata huyu, angetushangaa sana.
Tumekuwa taifa la kinafiki.
Unafiki. Kumbe yote mbele yake tulikuwa tunafanya unafiki. Kwa sababu tumekuwa wanafiki, wamekuwa wengi.
Na unafiki kwako ni nini?
Mimi unafiki ni kuzungumza mdomoni juu ya sera tulizokuwa tunaziimba vizuri, alafu baadaye tukawa wa kwanza kuzivunja. Huo ni unafiki wa hali ya juu. Unafiki kwa nini? Huwezi kataa, kuliko uwe umeonekana wewe ndio mstari wa mbele. Hata sasa katika kuendesha awamu ya 5, nategemea hakuna wanafiki, kwa sababu wanafiki wanaturudisha nyuma. Mnafikiria mko pamoja, kumbe wenzenu wanarudi wapi? Anarudi nyuma. Kwa hiyo mimi unafiki ndio kitu cha kwanza nafikiria atakishangaa, lakini atafurahi kwamba Magufuli yupo, angalau mwenye alikuwa anasema Mwalimu, kama huwezi kupigana piga kelele basi. Kwa hiyo Magufuli anapigana na kupiga kelele. Nadhani vyote hivyo angemwekea tiki kwa sababu ya kelele, na hana unafiki na anasema kweli. Lakini kama angerudi leo pia, kama kawaida yake, angewasamehe wengi dhambi zao.
Oh. Alikuwa ni mtu wa kusamehe.
Alikuwa wa kusamehe, mtu wa kusamehe na mtu wa kulea.
Aha.
Wakati mwingine kulea kwa kiasi ya kwamba alikuwa analaumiwa, anasema mtu anampa kazi hapa, anakoroga, anamrudisha pale, anakoroga. Mwalimu bado ana matumaini ya kwamba atajirekebisha. Alikuwa zaidi kama mzazi mlezi.
Mm-hmm. Naam, mwanzoni nimesema kwamba Mwalimu alichokichukia na ninyi mlikichukia kwa namna yeye alivyoeleza kwamba hapendi hiki. Kwa hiyo alitamani na watu wake wote anaowasimamia wachukie, wananchi wote wachukie kile alichokichukia. Alichokipenda pia watu walikipenda. Ni kitu gani tunaweza kujifunza kwenye hiyo tabia katika maisha yetu leo?
Tabia hii inatokana na kiongozi kuhakikisha wewe unachokihisi, hisia zako zinajulikana wazi wazi. Ukiwa na hisia za wazi, wanaokufuata watafuata hivyo hivyo. Kwa hiyo uwazi na pia ufundi wa kufikisha hisia zako kwa wale unaoongoza ndicho kilichofanya Mwalimu tumfuate, tuwe wafuasi, tulikuwa wafuasi wa Mwalimu. Kwa hiyo hilo ndio tunalohitaji viongozi wetu, hasa vijana, wajifunze kueleza mambo kwa uwazi, kwa upendo, ili wale ambao wanaowaongoza nao wakubali yale ambayo wanaeleza na waweze kuwafuata.
Maadhimisho ya miaka 19 ya tangu kifo cha Mwalimu yanakwenda sambamba na wiki ya vijana. Na vijana wakati wa Mwalimu walikuwa watoto, wengine hawakuwepo kabisa. Na leo vijana ndio wanaishika nchi taratibu, wanaendelea kukua. Mfumo gani ambao unadhani ukitumika unaweza ukayaleta maisha ya Mwalimu ndani ya vijana na wakayatafsiri katika maisha ya leo?
Mimi nadhani vijana sasa hivi ninavyowaona wanamwamini Mwalimu zaidi kuliko hata wazee kabisa. Wala mimi sitaki kuwasingizia, vijana wa sasa wako moto moto. Ni swala wakihitaji tu uongozi kidogo na wakielewa, na hasa tukiwawezesha kupata vitabu Nakala za vitabu, tukiweza kupata hata madarasa. Wakati ule wa uhuru kulikuwa ni kusema vijana, kuna vijana walikuwa wanajitolea kuwa na madarasa ya tano. Yaani tuwe na madarasa kweli ya watu kujua falsafa ya Mwalimu, falsafa ya ujamaa, falsafa ya kujitegemea. Na sasa watu wameanza, nimeanza kuona watu wanamaliza chuo kikuu, kama amesomea kilimo yuko tayari kutafuta shamba na kuanza kulima. Elimu ya kujitegemea ndio ilikuwa dhana ya elimu ya kujitegemea. Umalize upate elimu, uweze kutumia ile elimu, uweze kujitegemea. Kwa hiyo nadhani tukizungumzia haya mambo si hayana tofauti sana na siku za nyuma. Hakuna kijana asiyependa kujitegemea, hakuna kijana ambaye hapendi siasa ya ujamaa ya kuweza yeye awe sawa na mwenzake na mwenzake asimnyonye yeye. Na hii falsafa nzuri sana kwa vijana. Kwa hiyo tuifanyie kazi, tuhakikishe wanaielewa.
Wakati fulani katika hotuba yake Mwalimu mwenyewe alikiri kwamba kuna baadhi ya falsafa zake ni kama vile kwa maisha ya leo zimepitwa na wakati, kuna ambazo unaziona hazifanyi kazi leo.
Hatuzitaki, lakini ni sahihi.
Mfano?
Kwa mfano kujitegemea. Kutojitegemea, mi labda kwa sababu, labda nitumie msemo wa kwetu. Kwetu Ukerewe kule, tuna msemo na upende, lakini na wenyewe unaanza kupotea. Mtu akikuudhi sana, amekuudhi, huna la kusema, unamwambia okundisia, yaani unanilisha wewe.
Ni sawa na kumwambia achana na mimi.
Hiyo afadhali. Ninapokuuliza unanilisha mimi na kutegemea mimi maisha yangu, na unaendelea kusema kama unanilisha basi leo katika share yangu toa kabisa. Yaani hapo umekasirika. Sasa ndio tunataka vijana wafike hapo, afike mahali haununuliwi kisiasa, hanunuliwi kwa njia nyingine yoyote, kijana yule aweze kujitegemea. Wasipojitegemea watanunuliwa, watatumika na watakuwa ni watu wa hovyo. Kwa hiyo mimi bado siasa zile za ujamaa, mi napenda, sitaki ninyanyaswe, kunyanyaswa. Mwalimu alitukataza akasema imetosha, utanyanyasika kama hujitegemei. Mtu yoyote anayemtegemea mwenzake ananyanyasika. Sasa Mwalimu alikuwa anaisemea kwa maana pana, anasemea kunyanyasika, hataki kuona Watanzania wawe omba omba, alikuwa hataki kuona Watanzania tunanyanyaswa. Na kwa hiyo hiyo tuipeleke mpaka ngazi ya chini. Kijana wa Tanzania au anachukia sana kuombaomba, mambo ya kusema wafadhili imekuwa ndio msamiati, wafadhili, wafadhili, kila mtu anataka kufadhiliwa, baadaye ya kuuliza ninafanyaje nijitegemee na niweze kusema kama Mkerewe anavyosema okundisi unilishi mimi,
Kwamba naweza nikayaishi maisha yangu mimi mwenyewe.
naweza kuishi maisha yangu mwenyewe.
Naam, nikushukuru sana Mama Balozi Gertrude Mongella kwa kushiriki nasi katika kipindi hiki maalum. Bila shaka tumejifunza mengi kutoka kwako, sababu umemfahamu vizuri Mwalimu, na mimi nimechukua moja kutoka kwako, usiwe na uchi wa akili, sio?
Afadhali uchi wa mwili kuliko uchi wa akili.
Bora uchi wa mwili kuliko uchi wa akili. Ni Gertrude Mongella tumekuwa naye hapa katika kipindi hiki maalum tunapoadhimisha miaka 19 tangu alipofariki baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Balozi Gertrude Mongella amekuwa na nyadhifa tofauti tofauti kitaifa na kimataifa. Kumbuka alikuwa katibu mkuu msaidizi wa Umoja wa Mataifa na aliongoza mkutano wa Beijing mwaka 1995, na pia amekuwa mbunge katika mabunge tofauti tofauti, Bunge la Afrika Mashariki, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Bunge la Afrika, na pia amekuwa waziri katika wizara tofauti tofauti ikiwemo Wizara ya Mali Asili na Utalii, Ofisi ya Waziri Mkuu, lakini pia waziri asiye na wizara maalum, Ofisi ya Rais. Mimi ni Faraja Sendegea niliyekuletea mahojiano haya maalum tunapomkumbuka baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Asante kwa kuwa nasi.